Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi kizuri, kipindi ambacho tunakwenda kuyaangazia maisha yetu kwa ujumla, lakini wakati huo tunatazama Qur'ani inatuambia nini. Ndipo Africa TV wakakipa jina zuri ya kipindi hiki kwamba kitaitwa Qur'ani na Maisha, na tunalifanya hili kwa kuamini kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Kwa hivyo Qur'ani na Maisha tunatazama vitu mbalimbali ambavyo tunavyo katika jamii yetu na vinatuzunguka. Na leo kwenye Qur'ani na Maisha tunakwenda kutazama suala zima la dhulma. Tumetoka kutazama kipindi kilichopita kuhusiana na rushwa, lakini kabla ya hapo tuliangalia kamari. Leo tunakwenda kulizungumzia suala zima la dhulma. Unaifahamu dhulma? Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya dhulma, ama kwa binadamu mwenzio ama kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi si mjuzi katika hayo. Tunaye Sheikh Muharram Mwaita ambaye yeye atakwenda kutupitisha katika darasa letu leo kuhusiana na suala zima la dhulma. Tafadhali karibu ili tuweze kukianza kipindi. Karibu. Dhulma ni miongoni mwa matatizo makubwa katika huu ulimwengu. Kama ukibahatika kukaa chini na kupiga stori na baadhi ya watu, utasikia yule amenidhulumu, yule jamaa. Dhulma ni suala la kawaida sana. Africa TV tukaona leo tukae hapa katika dakika 30 hizi na shekhe wetu Sheikh Muharram Mwaita atupitishe kuhusiana na somo kuhusiana na dhulma. Kwa hiyo nikukaribishe, cha kufanya zidisha sauti ya runinga yako, mwalike jirani yako na mtumie message, mwambie Qur'ani na Maisha tayari imeanza. Na leo wanazungumzia kuhusiana na suala zima la dhulma. Tunaye hapa Sheikh Muharram kama ambavyo nilivyokuambia awali, tayari kabisa akiwa yuko vizuri kwa ajili ya kuhakikisha anakupitisha katika masomo ama kukukumbusha kuhusiana na suala zima la dhulma. Sheikh Muharram, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri, tumeona tulizungumzia suala la dhulma ni miongoni mwa jambo ambalo katika hii dunia ya kawaida mtu kuitwa yule jamaa dhulma sana ni kawaida, na huyu anaitwa dhulma wala hachukii, pengine inawezekana anasingiziwa ama pengine ndio tabia yake yeye kwake, wala sio suala. Suala zima la dhulma, Sheikh, hebu tukumbushe leo kupitia dakika 30 hizi umuhimu wa kuepuka dhulma, lakini pia ubaya wa dhulma. Tafadhali karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwanza Sheikh Ayubu, kuna umesema msemo mmoja wa Kiswahili hapa kidogo umesema watu wanasema mtu yule dhulma,
Yule dhulma sana, yule dhalimu.
dhalimu, sio dhulma, dhalimu.
Sasa Waswahili wanasema yule dhulma yule, kwa sababu hiyo dhalimu hiyo hawaiwezi.
Sasa katika lugha ya Kiarabu, katika mifumo ile ya lugha ya Kiarabu, ukimwona mtu anaitwa kwa jina la kitu, jua hicho kitu kwake kimevuka mipaka, kimepitiliza.
Kimepitiliza.
Sasa kumuita mtu dhulma, Ayubu ni dhulma au fulani ni dhulma, jua kwake huyo mtu dhulma imevuka mipaka.
No.
Yani afadhali umuite dhalimu kuliko kumuita dhulma.
Manake huyo amechupa.
Huyo amechupa mipaka. Yani kama vile ukitaja dhulma basi ni umemtaja yeye.
Umemtaja yeye. Subhanallah. Hatari hiyo Sheikh.
Dhulma ni kitu kibaya sana, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kaisema dhulma sana na watu madhalimu. Ikutoshe tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalimu,
Kawaongozi.
hawaongozi
Kawakataa kabisa.
Wala madhalimu hawafaulu, la yuflihu adh-dhalimun, madhalimu hawafaulu, hawafanikiwi. Na aya ziko nyingi sana zinazozungumzia dhulma, na dhulma ina tafsiri pana sana, lakini tafsiri nyepesi, dhulma ni kukichukua kitu ukakiweka mahala pasipokuwa pake,
Kukichukua kitu ukakiweka mahala ambapo hiyo ni dhulma.
ukakiweka mahala pasipokuwa pake. Kwa sababu wewe ukichukua pesa ya mtu ukaacha kumpa ukazila wewe, maana yake umechukua pesa umeweka mahala sio pake, pastahiki.
Hapastahili kukaa kwako.
Ile pesa haikustahiki kukaa kwako, imestahiki kukaa kwa yule. Kuiondoa kwa yule ukaileta kwako, maana yake umefanya dhulma.
Umefanya dhulma.
Na ndio maana kuna dhulma kubwa kuliko dhulma zote ambayo ni ushirikina. Na ushirikina ni kuchukua ibada ukampa asiyekuwa Allah. Maana yake umechukua ibada Umeiweka mahala pasipokuwa pake. Hii ni dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Na ndio maana wakasema inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndio dhulma kubwa kuliko zote. Hiyo Qur'ani. Sasa dhulma Muislamu anatakiwa aiogope, kuanzia dhulma ya kumdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kuchukua ibada ukampa asiyekuwa Allah. Hii Muislamu afanyi kila anavyoweza aiepuke.
aiepuke hiyo,
Alafu kuna mtu kudhulumu nafsi yake. Dhulma ya nafsi hii inawezekana ikawa ndogo kidogo kulinganisha na dhulma nyingine zote, ikiwa haikufika kule kwenye ushirikina,
hujamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Hujamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuidhulumu nafsi yako ni kutoitendea haki nafsi yako, ukawa unafanya maasi, unamwasi Mwenyezi Mungu. Kumwasi Mwenyezi Mungu ni kuidhulumu nafsi yako, kwa sababu unajiweka katika nafasi ngumu. Kudhulumu nafsi yako ni kutoipa vile vitu nafsi yako vinavyohitajika. Allah amekupa neema, neema huzitumii, kuidhulumu nafsi yako. Mwenyezi Mungu amekupa hela alafu unaishi maisha magumu, huku ni kuidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo hata dhulma ya nafsi ina daraja. Kuna daraja ya juu kabisa ambayo ni ile inaingia katika kumdhulumu Mwenyezi Mungu. Unaidhulumu nafsi yako, lakini inapelekea paka kumdhulumu Mwenyezi Mungu. So unafanya ushirikina. Ukifanya ushirikina umemdhulumu Allah kwa kuchukua ibada ukaipeleka kwa asiyekuwa yeye. Lakini umeidhulumu nafsi yako kwa kujiweka katika nafasi ya kwenda kuingia motoni milele.
Subhanallah.
Halafu kuna kushuka chini sasa, maasi mengine, zinaa, sijui nini nini, hizi zote unajidhulumu mwenyewe. Halafu sasa kuna dhulma ya kuwadhulumu waja. Unawadhulumu wanadamu wenzako, unaweza ukawadhulumu pesa zao, unaweza ukawadhulumu heshima zao.
Hadi heshima pia ni dhulma.
Ndio maana kule kuna yale mambo makubwa matano yanaitwa nini?
Matano yale katika vipindi vya awali, zile haki za binadamu,
Ile misingi ya haki za binadamu katika sheria ya Kiislamu zinaitwa alkulliyatul khamsa au ad-daruriyatul khamsa.
misingi ya haki za binadamu ambayo heshima inaanza
Heshima inakuja ya nne baada ya dini,
dini ya sawa,
nafsi, akili, heshima, inakuwa ya nne.
heshima sawa,
Sasa haya madhambi yote, yani hizi dhulma za aina zote za dhulma hizi, Muislamu anatakiwa azikwepe kwa sababu hazina mwisho mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia dhulma hizi tunazofanyiana sisi wanadamu kwa wanadamu, Mtume alikuja kuzungumzia hadithi inaitwa hadithi maarufu inaitwa hadithul muflis, ya muflis. Muflis katika lugha ya kawaida ni mtu ambaye ameishiwa, hana mali, hana rasilimali aina yoyote, maisha yake yanakwenda kwa kubahatisha basi, kwa sababu hana chochote. Pengine alikuwa nacho kikaondoka, akafilisiwa au akafilisika, huyu anaitwa muflis. Lakini Mtume swalla salam alipouliza masahaba wake, mnamjua muflis? Mtume hakumkusudia muflisi huyu
Ambaye amefilisika.
ambaye amefilisika mali. Mtume akaleta tafsiri halisi ya mtu muflis anayemkusudia kwenye yale. Akasema muflis katika ummati wangu ni mtu atakuja siku ya Kiyama na swala, ana zaka, ana saumu, ana haji, ana vikorokoro vyote vizuri ambavyo amefanya duniani kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na uzuri huo, kamtukana huyu, kamsingizia huyu, kamnyang'anya mali yake huyu, kamdhulumu huyu, amfanya dhulma nyingi za heshima na za mali, mpaka kuua, kwa sababu kuua pia ni dhulma, unamdhulumu mtu bila sababu.
Subhanallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu sasa thawabu zake zitachukuliwa, watapewa hawa watu, atabaki hana kitu, anakwenda kuingia motoni.
Pamoja na mema yote aliyofanya duniani.
Sasa kafilisiwa. Kwani mtu hapa akifilisiwa si ananyang'anywa mali zake?
Unabaki una kitu kabisa.
Na huyu naye kafilisiwa thawabu zake zote, huyu ndio muflis hakika. Na muflisi huyu, hii iflasi inatokana na dhulma. Yani kule kudhulumu alikokufanya ndiko kuliko msababishia kufilisika. Kwa hiyo dhulma ni dhambi ambayo inampelekea mtu kwenye kufilisika. Watu wawe makini.
Na hii ndio athari kubwa ya dhulma. Ukitoa haya duniani, kama unaswali umetoa zaka alafu unakuja kufilisiwa kwa kunyang'anywa, ni mtihani
Athari kubwa ya dhulma, athari kubwa ya unaenda kunyang'anywa. Tena tumuombe Mwenyezi Mungu shekhe, maisha yetu sasa hivi yamekuwa magumu sana, kwa sababu swala la kusengenya limekuwa swala la kawaida.
la kawaida.
Yaani Ayubu, wewe usiposengenya watu wanakushangaa.
Wanasema toka usemwe. Hey.
Kwa sababu ukijifanya kwamba mtu anasemwa afu ukatae, ya jamani acheni kusengenya, do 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 do.
Unaye vipi huyu? Wa wapi huyu?
Bwana anajifanya mwema, anajifanya mtu wa dini.
Wa wapi huyu?
Bwana usikae na sisi bwana, mwisho unafukuzwa. Kwa hiyo watu wameingia sasa, kusengenya ni dhulma, kuwasingizia watu ni kuwadhulumu, kuwanyang'anya watu mali zao ni dhulma. Na hili swala la kusingiziana hili ndio limejaa, halina nafasi,
Kumsemea mwenzio jambo ambalo hajalifanya.
ambalo hata huna uhakika nalo sheikh.
Unaweza kumsingizia mtu kazini wala hujui,
Na unaweza tukasikia tu watu wanasema hapo bwana fulani ana tabia mbaya, wewe ukabeba fulani ana tabia mbaya, na wewe ukaenda unatoa huko, ah, fulani si ana tabia mbaya sana jamaa, umesikia tu kwa mtu.
kumbe umeyasikia.
Sasa tumekuwa tunabebwa na ili wimbi la mambo kama haya. Dhulma ni kitu ambacho Muislamu anatakiwa kukwepa kwa nguvu zake zote.
Sawa Shekhe, tutarejea, tunakwenda mapumziko. Dhulma ni kitu ambacho Muislamu anatakiwa kukikwepa kwa nguvu zake zote. Ni maneno hayo nikinukuu kutoka kwa Sheikh Muharram Maita, na ametupitisha hapa. Kumbe hata kusengenya ni miongoni mwa dhulma. Wewe mtazamaji ambao unanitazama hapo, mara ngapi umemsengenya mwenzio? Unafahamu kama hiyo ulikuwa dhulma? Ulikuwa unajua? Basi kama ulikuwa hujui, leo Sheikh Muharram amekujuza hapa, na kama ulikuwa unajua basi amekujuza zaidi. Karibu, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tunamalizia dakika ambazo zimebaki katika suala zima la dhulma. Twende mapumziko, tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Tumerejea. Ni kipindi hewani Qur'ani na Maisha, kipindi ambacho kinapatikana kila siku muda na wakati kama huu, na kila siku pia utakutana na Sheikh Muharram Maita, na mimi naitwa Ayubu Mgema, ndiye ambaye nimekaa kwenye kiti hiki kwa ajili yako wewe. Nipo hapa kwa ajili yako kwa sababu nakwenda kuuliza yale ambayo wewe unayafikiria huko, basi mimi najitahidi kukuwakilisha hapa, na Sheikh Muharram walillahi alhamdu anayajibu kadri ambavyo Allah amemwezesha. Tunamalizia somo zima kuhusiana na swala la dhulma. Sheikh, hii dhulma baina ya mja na Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa dhulma ambayo naiona watu wengi, unaweza kumkuta mtu haibi, hasengenyi, hali cha mtu, lakini haswali. Ni miongoni mwa dhulma ambayo wengi wanaifanya, na pengine mtu anajua kabisa kwamba kuto kuswali mimi napata dhambi, lakini hajui tu kwamba sio dhambi, bali unaifanyia dhulma nafsi yako. Nadhani hapo Sheikh, hebu tungetia mkazo kidogo hapo.
Swala la kuacha kuswali, bado mtu hapa anaidhulumu nafsi yake, ni yale maasi ya mtu ya kuidhulumu nafsi yake. Dhulma ya kumdhulumu Allah ni ile kwenye tauhidi. Unaswali lakini unaswali kwa ajili ya watu, unaswali kwa ajili ya yani humlengi Allah subhanahu wa ta'ala,
Sheikh, hapo taratibu unaongea mambo mazuri afu unatupelekesha spidi. Dhulma ambayo mtu haswali inabaki kwenye kuidhulumu nafsi yake.
nafsi yake ya kumdhulumu Allah, unaswali kwa ajili, humpelekei Allah swala yako, unaswali kwa vitu vingine, unaswali ili kumridhisha bosi wako, hapo ndo unamdhulumu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo unafanya shirki, unaitoa haki ya Allah unampa asiyekuwa yeye,
Lakini ile dhulma ya kuswali kwa ria, Maana unafanya ile ya kuone.
ile ya kuone. Sasa hilo ni jambo moja gumu sana, na katika dhulma ambazo kama vile watu wanajisahaulisha ni hii dhulma ya kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ndio jambo zito kuliko mambo yote katika Uislamu. Yani hiyo ndio kadhia ya Uislamu, tauhidi na kuacha ushirikina.
Ipo hapo.
Naam, yani kuacha ushirikina, hiyo ndio kadhia nzito. Mitume wote walioletwa waliletwa kwa ajili ya kadhia hiyo. Hiyo ndio kadhia iliyoshughulisha mitume na nyakati zao na kila kitu chao. Kila aliyekuja alikuja kupiga vita ushirikina na kuwataka watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na kitu. Sasa hii watu wanaisahau, watu wanaingia kwenye shirki sana. Jamii zetu zimebobea kwenye ushirikina, na ndio maana amani tunaimba tu sisi, lakini amani hatuna.
Amani haipo.
Hatuna amani shekhe.
Wewe kila siku mambo yanazuka. Sheikh Ayubu, mara ngapi yanazuka mambo hapa? Mara usikia kuna mtu akiwa na kipara, watu wa vipara wanatafutwa.
Wenzetu wenye ulemavu wa ngozi kidogo mtihani.
Wewe wanatafutwa, wanauawa. Juzi juzi hapo tulikuwa watoto wanatekwa tu ovyo ovyo. Amani gani? Na sasa angalia hii amani hii inavunjwa na nini? Vitu vyote hivi na watu wote tumekubaliana kwamba ni imani za kishirikina ndio zinazopelekea vitu hivi.
Na sasa wanasema hususan kama kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi, haya mambo ndio huwa yanazidi sana, takwimu zinasema hivyo.
Ndio ni ushirikina, ni ushirikina. Kwa sababu watu wasingekuwa washirikina, unamchukua mtoto wa mtu unampeleka wapi?
Tuna kazi naye gani?
Unaenda kumchinja mtoto wa mtu wa nini? Unamchukua albino unaenda kumkata mguu, unaenda kumkata mkono, ya nini?
Shirki hiyo.
Watu wenye vipara wanashindwa kuvua kofia. Asije akajulikana kwamba ana kipara. Kuna watu wamefikia mpaka wanaangaliwa mikono. Mtu ana emu anakatwa kiganja.
Bibi wa watu maskini kuni zimemchoma macho, akiwa na macho mekundu anauliwa. Kumbe maskini kuni moshi.
Sasa hii ni tatizo la shirki. Shirki ikienea kwenye jamii, amani inatoweka.
Amani inakuwa haipo.
Haipo. Hamuwezi kuwa na ushirikina kwamba umebobea alafu mkawa na amani. Haiwezekani.
Shirki tatizo sana.
Shirki tatizo. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Watu ambao wameamini Mwenyezi Mungu na hawakuichanganya imani yao na ushirikina, hao ndio wanaostahili kuwa na amani.
Kwa ukichanganya ushirikina tu.
Amani lazima iondoke. Hamuwezi kuwa na amani. Itakuwa amani ni ile rasharasha tu ya siku mbili tatu, mara limezuka jambo, mara mmetulia kidogo, mara limezuka. Hakuna amani ambayo imetulia kwa sababu ya ushirikina. Kwa hiyo watu wajiepushe na shirki. Shirki ni dhambi mbaya sana ambayo Allah ametoa tangazo kwamba hatomsamehe mtu aliyekufa akiwa mshirikina. Wewe umemalizana na Mwenyezi Mungu, wewe unasubiri tu kupelekwa sehemu yako unaohusika.
Na hili ndio jambo ambalo limekithiri, Sheikh.
Nikithiri sana.
Umezungumza vizuri sana swala la shirki katika ulimwengu sasa hivi. Nadhani miongoni mwa dhulma ambayo inaongoza.
Naam,
Inawezekana hata watu wasisengenyane kama kufanya shirki ya namna hiyo.
kuliko kufanya shiriki. Wewe Sheikh Ayubu, angalia tu sasa hivi, angalia wewe, pita kwenye mtandao uangalie hao wanaoitwa vioo vya jamii, angalia filamu zilizopo kwenye mtandao wa YouTube za Tanzania, ni uchawi mtupu
Vya jamii. Mwanzo mwisho.
mwanzo mwisho. Kwa nini watu wanapenda kuact uchawi?
Sababu wanaona ndio soko lipo huko.
Maana ni kwamba jamii ishakuwa ya kishirikina. Uchawi ni ushirikina. Sasa jamii ikishakuwa ya kishirikina, mambo yao ndio hayo, kutisha watu, mtu mara ameruka, mara sukafanyaje, mara sukafanyaje, mara kufanyaje, kwa sababu jamii yenyewe kwanza inafurahia hivyo vitu, kwa sababu ndiko watu walikozama. Kwa hiyo sasa hivi kila msanii anaakti filamu ya kichawi, kila msanii anaakti filamu ya kichawi, kwa sababu jamii ndiko ilikoelekea.
Na wanafurahia watazamaji.
Ndio sasa wewe usitarajie jamii ambayo imebobea kwenye ushirikina namna hii alafu ikawa na amani. Inakuwa na amani ikitoa.
Na ndio maana kumbe kila kukicha sasa hivi unasikia vifo vinaripotiwa, huku watoto wameuawa, huyu kauliwa.
Wewe unaenda kumchukua mtu, unaenda kumuingiza shimo la choo. Mtu anakaa huko pwani, sio alikamatwa mtu hapa amemweka mtu kwenye shimo, sio anampa unga, anakula unga, sio anakula nini. Yule dada alikamatwa katoka, amekuwa kama sio binadamu. Miaka ya 2000 hii mwanzoni mwanzoni nafikiri.
Nakumbuka mimi hiyo story, naikumbuka. Alikuwa anapewa unga, ametumbukizwa shimoni, yeye kazi yake kula unga.
Sasa ya nini? Maana yani jamii imefikia hatua imesarenda kwenye ushirikina. Yani wanaona kila kitu hakuna mafanikio ila wafanye ushirikina.
Sheikh, nimepata kusikia na hii nimeshuhudia mimi, kuna msikiti mmoja Magomeni. Nilikuwa na imamu kabisa, ni swahibu wangu, ananiambia kamshuhudia mtu pale Kibra na kuonyesha kwamba namna gani shirki imeingia dhulma hiyo hadi katika nyumba za ibada. Kakutwa mtu anafanya vimbwanga na vituko kwenye Kibra, anaonekana kwenye kamera kama hizi za msikitini na kwenye nyumba ya Mungu. Ndio tupofikia huko.
Niambie. Anataka kufanyaje? Anataka kuwa imamu. Yaani mtu anataka kuwa imamu kuja kufanya ushirikina.
Inaelekea uimamu unalipa sana.
Allahu almusta'an.
Mtihani shekhe, anakwambia hatari.
Hiyo ni dhulma, kumdhulumu Allah na madhara yake. Lakini dhulma ya sisi wenyewe kudhulumiana mali zetu, kudhulumiana heshima zetu.
Nayo ina madhara makubwa sana, nayo vile vile inaweza ikatuondolea amani kwenye jamii. Kwa sababu
Dhulma baina ya mja na mja.
gani? Katika vitu ambavyo Mtume alivieleza,
Sallallahu alaihi wasallam.
dua ya aliyedhulumiwa
Hairudi.
hairudi. Maana yake ni kwamba kuna watu wengi sana katika hii dunia wanapata madhara kwa sababu ya dua za watu waliowadhulumu. So dhuluma ni kila siku, kila siku watu wanadhulumiwa. Huyu anayedhulumiwa fikiri anafanyaje?
Mimi namwachia Mwenyezi Mungu bwana, namwachia Allah. Allah atanilipa.
Kwa sababu watu wamedhulumiwa, wamekwenda kwenye vyombo vinavyohusika ili nini dhuluma zao, wameshindwa nako huko, kwa sababu aliyedhulumu ana uwezo wa kipesa ama ana madaraka ama ana nini, anakwenda kule anamwekea kauzibe. Kwa hiyo mtu anadhulumiwa baada ya dhulma, dhulma mpaka anafikia imefika hapa, hana sehemu zaidi, anaona mlango tu wa Mwenyezi Mungu,
Anapiga goti, anamswalia Mwenyezi Mungu, anasujudu.
anapiga goti, ananyosha mikono. Nani atapona?
Hauponi. Unajiona mambo yako hayaendi, kumbe kuna watu washakulilia.
Na hii kwamba mambo hayaendi, mambo hayaendi, watu wengi wanalalamika kweli, Sheikh Ayubu unasema, lakini watu hawajui sababu kubwa ni dhulma tu. Wewe unakaa na binti wa watu nyumbani kwako, anamsaidia mkeo, anakaa sijui miaka mitatu minne, mishahara msema mnamwekea, afu siku mnakuja kumfukuza hata shilingi moja hamumpi.
Akiondoka ndo tutampa.
Huyu kiumbe cha mtu cha watu hiki,
Lazima kushtaki kwa Mwenyezi Mungu.
hawafikiri tutapona vipi? Miaka mitatu mtu anahenyeka, anaamka saa 11, anafagia nyumba yako, anaogesha watoto wako, anawaandaa watoto wako kwenda shule, anapika, anafua, anafanyaje, alafu mwisho wa siku humpi hela yake.
Akikushtakia huyu hairudi.
Afikiri dunia umeiumba wewe?
Akikushtakia kwa Mola haurudi.
Kwa hiyo watu tuogopeni dhulma. Saraha, yani kuna kila sababu, kila mmoja aweke mahesabu yake vizuri. Swala la dhulma akae nalo mbali sana. Dhulma zote ni mbaya, kuanzia kumdhulumu Allah mpaka chini kuwadhulumu waja wake. Watu wajiepushe, tutakwenda vibaya na tutaangukia pabaya sana.
Sawa, shukran sana Sheikh Muharram Mwaita. Leo tulikuwa tunatazama swala la dhulma na amemaliza hapo kwa kutuambia kwamba kila mmoja ajitafakari kwenye nafsi yake, tutapokwenda ni kubaya na tutaangukia kubaya. Tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini dua pekee haitoshi, ni kujiepusha na dhulma. Tuepuka kumdhuluma Allah tabaraka wa taala, kwa maana tusifanye shirki, lakini tuepuke kudhulumu waja kwa waja. Na ametukumbusha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema dua ya mtu mwenye kudhulumiwa hairudi. Kwa hiyo inawezekana mambo yako hayaendi, unaongea mwenyewe barabarani, una kila kitu, lakini kumbe kuna mtu umemdhulumu amekushtakia kwa Allah tabaraka wa taala. Tukushukuru kwa wote ambao tuliokuwa wote tangu kipindi kinaanza mpaka hivi sasa tumefikia tamati. Hakika wewe ndiyo mtu ambaye unatupa nguvu na tunaandaa haya kwa ajili yako. Allah akuongezee, lakini kubwa haya ambayo yanaendelea hapa yawe yana manufaa kwako na kwetu sisi ambao tumeliandaa. Lakini pia shukrani kwa timu nzima ambayo imehusika inakuletea matangazo haya. Nikukumbushe kutokuacha kuchangia Africa TV2 kwa ajili ya kupeleka mbele maendeleo yako. Kuna vipindi vingi vizuri ambavyo vinaandaliwa. Shiriki katika harakati hizi kuhakikisha kwamba na wewe unashiriki katika kupeleka mbele Uislamu wako. Kesho nayo ni siku, Allah akijalia, tutakutana tena hapa. Kumbuka kipindi hewani kilikuwa ni Qur'ani na Maisha. Leo tulikuwa tunatazama suala zima la dhulma. Kwa niaba ya timu nzima tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Badala ya hili kuna jingine zuri linafuata kutoka hapa Africa TV2. Kwa heri, endelea kutazama Africa TV. Kwa heri.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu.